Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa ndugu yetu hapa, nadhani watu wengi wanamfahamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naona Ramadhani inaenda kuisha.
Aya, Ramadhani si tumeswali leo Idi.
Idi?
Tumeswali leo sisi.
Kwani nyie tofauti na watu wengine? Nyie nani sunna?
Si watu wa sunna.
Kwa leo mmeswali Idi nyie.
Ndio.
Kwa ina maana leo sikukuu kwenu.
Leo sikukuu.
Umeipokeaje?
Basi tumemaliza mwezi alhamdulillah, na leo tumefanikiwa kusali, tunamshukuru Allah.
Hilo ndio jambo kubwa.
Naam.
Katika kipindi cha Ramadhani hiki ni umejifunza nini haswa? Nadhani ulikuwa unatoa elimu kwa watu kule Kigamboni.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho umekiongeza haswa katika Ramadhani hii?
Jambo la kwanza ni tuseme nimewasia watu na mimi mwenyewe swala nzima la kumcha Allah. Mtu kama ulikuwa ukiswali kwenye Ramadhani, ulikuwa ukitoa sadaka, yani ulikuwa ukifanya ibada mbalimbali, isiwe sababu ya Ramadhani inaondoka halafu wewe unakuwa unaacha kila kitu, kuswali huswali, kutoa sadaka hutoe, hapana. Kama ulikuwa ukisoma Qur'ani basi uendelee kusoma Qur'ani hivyo hivyo. Ndio.
Haya bwana, nadhani safari na karibia na kinachotakiwa ni sisi kufanikisha wewe kwenda kule kurudia tena kwenye masomo yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa lengo la kuja huku, cha kwanza ni kutakia sikukuu njema ya Idi, lakini pia cha pili ni kuwakumbusha watu kwa sababu safari ina karibia.
Ndio.
Ili tuweze kufanya haraka haraka ili uweze kufanikishwa kwenda kwenye masomo yako.
Ndio.
Sasa tunaanza kuwakumbusha watu safari itakuwa ni lini?
Yaani ikikuwa uwezo iko, yani natakiwa tarehe 7 mwezi wa 4 niondoke. Maana ndo chuo tayari imefunguliwa, maana nilikuwa nimepigiwa simu na walimu.
Tarehe 7. Ndio.
Na sasa nikichelewa wiki nzima siku 3, itakuwa jina yangu tuseme wanatoka mwanafunzi mwingine, inakuwa kupata tena nafasi inakuwa vigumu.
Kwa mpaka tarehe 7 itakuwa tayari.
Kikuwa tayari naondoka. Kama itakuwa bado basi nitaendelea kuambia kidogo wanisubirie, kama watanikubalia basi inshallah.
Na shuleni kule wanahitaji nini na nini?
Shule kama nilivyokuambia inatakiwa ada ile ya mwaka mzima ile 28,000 ya Kenya.
28 ya Kenya, piga calculate.
Na
Ukisema 28 ya Kenya wengine hawaelewi. Sasa unapiga calculate 28 ya Kenya, Tanzania na kwela kadhaa.
yani kwa Tanzania ni 550,000.
550,000.
Ndio, na hiyo mambo ya permit ni 350,000 kama
Okay. Kwa jumla 800,000.
800,000.
Ndio, okay. Kwa jumla ni hizo tu ndio ambazo unatakiwa nazo.
Hizo tu. Ndio.
Kwa ina maana na masuala hivi usafiri shilingi ngapi?
Zamani ilikuwa tumeenda kwa 40,000, ila naona wamepandisha kwa 50,000.
Sasa hivi 50,000 mpaka kufika kule. Na sasa hivi unavyoenda kule unaenda kuongeza nini na nini hasa kwenye masomo yako?
Kule tunaenda kuendeleza Qur'ani na elimu mbalimbali, hadithi, fiqh, sira kama kawaida.
Ni muda gani ambao utakuchukua kule?
Kule nabaki miaka, maana nikienda huu, nikiutoa huu, nabaki miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Kwa ina maana ukiondoka hapo unaenda kukaa tena miaka 3 kule.
Miaka 3 Kenya.
Kwa baada ya miaka 3
Ndio nitakuwa namaliza, napata cheti changu cha sanawi. Napata tuseme diploma ya dini.
diploma, unakuwa na diploma hapo, bado degree,
Ndio. Degree sasa inabidi kwenda sasa tafuta mbele kwenye jamii, kwenda kama nje ya nchi kufanya mchakato, kama maombi ndio naenda huko.
kuendelea kusoma zaidi vitu vingine.
Kusoma zaidi. Ndio.
Hebu nieleze kidogo, unajua kwenye masuala ya elimu huko ya dini kidogo niko nyuma kidogo.
Ndio.
Degree ina, ukipata diploma unakuwa ni mtu ambaye umesoma nini na nini na nini haswa.
Au unasomea elimu ya dini tu, lakini
Kuna vipengele ambavyo utakuwa umesomea.
una vipengele
Sasa mpaka upewe diploma ni vipengele gani ambavyo utakuwa wewe uvikamilishe kwenye masomo?
njoo kama hivi ninavyokuambia hapa, ni baada ya miaka 3 nitakuwa tayari napata hiyo cheti.
Cheti.
Ndio.
Yaani kuna vitu gani ambavyo unakuwa umesoma? Yaani wanasema Kwenye masomo unasema mpaka upate diploma basi upitie, unaenda chuo ambacho unaenda unahitimu, labda wewe unasomea dini.
Ndio.
Kwa kuna vitu ambavyo labda unatakiwa maybe sijui nikueleze vipi ambao
Kwanza cha msingi nikisha kupata hiyo cheti, yani nitakuwa niko vizuri, yani nitakuwa kwenye masuala ya dini kidogo nakuwa niko vizuri, nakuwa na uwezo hata nikipewa nafasi msikitini naweza nikaongoza watu madrasa, ni hivyo unaona. Yani nakuwa mwalimu, mwalimu.
yani unakuwa kama mwalimu. Kwa hiyo maana wewe unasomea ualimu wa dini, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hapo ndo unaniweka wazi, unajua unanichanganya. Wewe unasomea ualimu, sawa, inshallah kheri. Kikubwa cha miaka mitatu ni mirefu sana.
Ndio.
Cha msingi kwanza tuombe uhai.
Uhai, ndio.
Mwenyezi Mungu atupe uhai tuweze kutimiza miaka mitatu kwa ajili ya kusomea dini.
Ndio.
Lakini pia najua unapoenda huko changamoto ni nyingi sana.
Ndio.
Kikubwa haswa tunawaomba watu ambao wanaendelea kukusupport, ambao walikushika mkono kuanzia mara ya kwanza, lakini pia mpaka sasa hivi wanaendelea kukushika mkono, waendelee kukusupport. Jamani, ndugu yetu anatakiwa arudi shuleni, na huko anapoenda almost kama miaka mitatu hivi anaenda tena kusoma. Kwa hiyo cha kwanza tuendelee kumsupport wale watu ambao wanamjua tulipotoka mpaka sasa tumefikia hapa. Kwa hiyo tuendelee kumsupport ndugu yetu huyu, mradi tu aweze kupata pesa ambayo inaweza ikamwezesha yeye kwenda huko shuleni kurudi tena. Kunahitajika kama 800,000 hivi kwa ajili ya kurudi shuleni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambaye atakayemjalia, atakayejua hili, ataguswa na hili, basi ataweza kumsapoti kwa chochote kitu ambacho yeye anaweza kwenda kupata masomo yake. Sasa unawaambia nini watu wanaokutazama hapa?
Cha kuambia kwanza na washukuru, maana kila siku inabidi nitoe shukrani, maana wanasema Mwenyezi Mungu bali al-ihsan ila al-ihsan, malipo ya wema ni wema.
Ndio.
Kwa kuwa mimi sina uwezo wa kuwalipa fedha nini, na mimi nakuwa nawaombea dua kila siku Mwenyezi Mungu, yani tuseme awarahisishie maisha. Mwenyewe aliyetoa shilingi yake 100, 10, Mwenyezi Mungu amzidishie na waendelee tu kunisupport kwa wale ambao kwamba wako na uwezo, na ambao hawana uwezo wana nia ya kunisaidia hata kimawazo, kifikra, si mbaya, akanishauria. Ndio.
Haya bwana, nitakupa ile pesa ambayo alinitumia yule jamaa, nitakukabidhi. Itakuwa kama wewe kianzio kwa maana jamani, hapa tuna 100,000 ambayo kianzio kwa inabakia 800,000, si ndio? Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja atawezesha kuongeza hilo nyingine, jamani, mwenye 1000, 2000, 3000, mwenye 5000, mwenye 10,000, atamtumia namba yake na iweka simu hapo, atampigia simu au akiwa na kiasi chochote atamtumia ndugu yetu kwa ajili tu yeye ya kufanikisha kuweza kwenda kwenye safari yake. Sasa hivi nitakukabidhi la
Samahani kidogo shehe, naomba hiyo hela usinikabidhi.
Kwa nini tena
Utanikabidhi mpaka safari ndio tuseme siku ya kuondoka.
ime siku ya kuondoka? Basi ngoja nikupe mkono wako wa Idi. Kuna mtu ameniambia ningekuletea mkono wako wa Idi.
Basi asante.
Au hiyo pia uitaki?
Ya Idi naitaka.
Huenda labda hata hiyo pia uitaki ya mkono wa Idi.
Ya Idi nataka. Ndio, ndio.
Maana aliniambia bwana yeye mpelekee ndugu yetu mkono wake wa Idi. Sasa nikaona kwa kuwa amesema ni mkono wa Idi, na mimi nikuletee mkono wa Idi. Unajua kila binadamu anatoa kitu chake kwa malengo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwa kuwa amesema hilo, basi ngoja nikupe mkono wako wa Idi hapa. Basi ile nyingine nitaendelea kukaa nayo kwa ajili tu ya kufanikisha. Maana binadamu na mambo mengi, na wewe kama unavyosema eti nina mambo mengi. Naogopa kukaa nayo jana. Sasa mimi mbona nakaa nayo? Au naamini mimi siwezi kuna nini?
Ndio, ndio.
Binadamu, kila binadamu ameumbiwa shida. Sasa kuna wakati, lakini hakuna shida hiyo. Nimekuelewa unaposema hivyo. Unaweza ukashikwa na tatizo. Mbona hizi hela tena hazitoki? Hii shilingi 50,000, sawa. Hii nimepewa wewe kama mkono wa Idi. Nikamwambia bwana kampe ndugu yetu huyu, hiyo ni mkono wa Idi, sawa eh? Kwa hiyo mimi nikaamua nikufanyaje, nikuletee na wewe mkono wa Idi, mradi tu uweze leo hata kubadilisha hata kidogo ule hata nyama au vipi?
Haya, asante. Asante.
Sawa. Hebu tufungie kwa dua kidogo na uendelee kuwasisitiza watu kwa ajili tu waweze Kuendelea kukusapoti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab din wa adhab al-qabr. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyyi ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.